Nawasalimu nyote mnaotazama katika video hii. Mimi jina langu ni Nabii Aneth Nkuba Paulo. Pia mimi ni mhubiri na hubiri Injili. Ni mwinjilisti, nafanya kazi ya Mungu. Nimechukua nafasi hii kwa ajili ya kutoa taarifa, yani natoa taarifa ama habari. Sijui kama serikali yangu ya Tanzania na viongozi wa Tanzania wanafahamu jambo hili ama hawafahamu, lakini natendeka katika nchi yetu ya Tanzania. Ni hali ya kutisha sana, ni hali ya kusikitisha sana. Vijana wa Tanzania walio wengi wameuawa na wanaendelea kuuawa. Damu ya vijana katika Tanzania inalia. Wakati ule Kaini alivyomuua ndugu yake Habili, Mungu alimuuliza, anasema, mbona damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi, katika nchi? Neno linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Soma utaona. Na sasa hivi mimi jambo hili nimelianza kuligundua ama kuliona likitendeka tangu mwezi wa 3 mwaka huu. Sijui ilikuwa ni kabla ya hapo, wengine wanajua zaidi. Lakini mimi nimeamua kuzungumza kwa sababu ni Mtanzania halisi na hapa ni kwetu, nimezaliwa hapa mpaka nimefikia sasa hivi na miaka 50 na zaidi. Mambo haya sikuwahi kuyaona. Damu inamwagika vipi? Watu hawa ambao wanauawa na ni wengi, kila siku wanauawa. Katika kwangu tangu mwezi huo wa 3 mpaka sasa nimegundua hivi, serikali mlisikie na viongozi wote, habari hizi ziwafikie viongozi wote wa nchi ya Tanzania na Watanzania wote wanaojua na wasiojua. Jambo linakuwa hivi, wamesema maaskari wanakamata vijana, wanasafisha jiji au wanasafisha nchi. Wanasafishaje? Kuna mpango mkakati umepangwa. Wanawakamata vijana wanaotuhumiwa kwamba ni wezi, wengine wanaitwa panyarodi, wamepewa majina ya vibaka, najua si majina yao, ni shetani tu anawabadilisha majina. Hao watu ni wazuri sana tangu kuzaliwa katika matumbo ya mama zao, lakini kutokana na hali ilivyo ngumu ya uchumi imepelekewa vijana kuingia katika wimbi hilo. Sitetei wizi, narudia tena, sitetei wizi. Ni kosa kabisa mtu kuiba, kuchukua kitu ambacho sio halali yake kwa staili yote ile, sio halali na sitetei. Nachotetea hapa na kinachonifanya mpaka nizungumze ni mauaji. Wakishakamatwa hao vijana wanazolewa kama vile madefender anazunguka huku na huku, wanawazoa, wanapeleka polisi. Wanaweza kaa hapo mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, miezi 6. Anasema anafanyia uchunguzi, anatafuta wenzao. Lakini kinachofanyika sio haki. Kwa sababu kama ni msako, mtu hajakamatwa kwenye tukio. Hiyo ndio shida ilipo hapo, inapoanzia hapo. Mtu hajakamatwa kwenye tukio. Ni nini? Ni msako. Ama ni mission ya kamata kamata au wanaweta wa kusafisha jiji. Mtu akishafikishwa polisi, maana kakamatwa tu barabarani ama mahali popote pale. Wengine wanagongewa mpaka kwenye majumba yao, wanakamatwa. Akishafikishwa polisi, anayeshikiliwa kwa muda mrefu sana, mpaka miezi 6, 7, miezi 2, 3, wanavyoamua mapolisi. Lakini cha ajabu zaidi, wanaunganisha watu ambao hawakuwakuta katika tukio. Anaweza akachukua mtoto mmoja, kwa kijana mmoja kutoka Ubungo, mwingine labda kutoka Tegeta, mwingine labda kutoka, wanasema nyinyi mlivunja sehemu fulani, nyinyi mlitumia silaha, mlivunja sehemu fulani mkatumia silaha, ama mlivamia sehemu fulani mkampiga mtu mkatumia silaha. Kwa hiyo nyinyi hamdilobali miaka 30, miaka 30 jela. Polisi, kituo cha polisi, jeshi la polisi. Na imeonekana imetengwa kitengo maalum cha kutenda ukatili wa namna hiyo kwa wanadamu. Kwanza wanaosingizia waliowakamata hawajakamata katika tukio, wanaotengeneza kesi ni za kutengeneza. Nimeshuhudia na ushahidi nao. Alafu wanababatiza, wanasema wewe, mpaka vijana wenyewe wanashangaana, mbona mimi usimjui? Mimi mbona usimjui? Na mlivunja. Wanachukuliwa wale vijana wanapelekwa mahakamani, kwenye jela huko Masegerema, wapi wapi. Na hii swala linafanyika Tanzania nzima tukio hili. Wakishawapeleka huko wanataka wafungwe miaka 30. Yaani hukumu ilishatendeka wapi? Polisi. Miaka 30 wafungwe. Mahakama, napomshukuru Mungu, mahakama inafuatilia utaratibu ule ule uliopangwa. Ushahidi upatikane kamili, vidhibiti, walalamikaji, yani vitu viende kwa utaratibu uliopangwa. Ukija kugundua akifika mwisho nakuta kijana hana hatia au vijana hawana hatia. Mahakama haiwezi kumshikilia mtu ambaye anaonekana hana hatia. Na siku zote mtu anayepelekwa polisi ni mtuhumiwa. Yaani jambo hilo anatuhumiwa nalo mpaka lifanyiwe uchunguzi upate hakika. Lakini hukumu inakuwa imeshaandikishwa polisi. Miaka 30, Amdi Robert. Fika kule hakuna dhibiti, hakuna ushahidi maalum wajitoshelezi, wanaachiwa huru. Wakiachiwa huru wakifika mtaani wanauawa. Mambo ya kusikitisha sana yanafanyika katika nchi ya Tanzania ambayo wanasema kwamba ni nchi ya amani. Kinachonishangaza, unapomuua mtu ambaye mtuhumiwa ametuhumiwa kwamba ameiba, je, wewe uliyeua na yeye mna tofauti gani? Hilo ndio swali langu. Sababu kama yeye kaua na wewe umeua. Kuna kiongozi mmoja nilimsikia anaongea, au kama amekuwa mtu anapiga kwa upanga na yeye upanga umalize. Anakula kwa upanga na amalizwe na upanga, kwa upanga. Lakini hapo hapo mwizi labda kapiga panga mtu. Awe mtumia au ameshagundua kutwa na kosa sawa. Kampiga mtu panga, wewe nawe unakuja kumpiga panga. Alafu na wewe ulimpiga kama panga, inabidi nawe upigwe panga. Yaani ubatili mtupu unaendelea katika nchi hii. Ninaomba serikali iangalie kwa jicho la serikali. Tunaiamini serikali, tunaamini viongozi tuliowachagua ambao wako mbele yetu, waiongoze nchi hii kwa amani na upendo na faida kwa watu wote. Vijana wametenda makosa au kijana kama atenda kosa, utaratibu ufuatwe kama sheria zenu zilivyoandikwa katika vitabu vyenu. Je, nataka niulize, serikali inayajua mambo haya? Rais Samia Suluhu Hassan, unajua mambo haya? Makamu wa Rais Philip Mpango, unajua mambo haya? Waziri Mkuu Majaliwa, unajua mambo haya? Waziri wa mambo ya ndani, unajua mambo haya? Bunge linajua mambo haya? Makatibu, maserikali za mitaa, nasikia jambo hili mpaka serikali za mitaa wamelikubalia baadhi ya CD kote, sijui baadhi. Je, Watanzania mnajua mambo haya, mauaji yanayofanyika, mauaji katili? Ukipiga mahesabu utashangaa watu wengi, vijana wengi wamekufa. Tanzania kuna vilio vya chini kwa chini. Mambo ya kutengeneza tengeneza yanasababisha watu wauawe. Hatukatai serikali inatakiwa ifanye kazi yake, lakini ifanye ndani ya utaratibu. Tangu mimi nikiwa msichana nimepata ufahamu wangu, mimi nimezoea hapa Tanzania, hapa pa Dar es Salaam. Ninachojua utaratibu wa polisi ni hivi: mtu hata uko mtaani akikukosea, labda ndio amekupiga kibao, na wewe ukimpiga kibao, ukienda polisi wanasema wewe umeshajihukumu mwenyewe, umeshajitwalia nani hukumu mkononi, haukutakiwa kumpiga kibao. Kama amekupiga itakiwa uje hapo ushtaki. Leo hii mapolisi hao ndio wanawakamata hao vijana, wanawatesa sana, mpaka hata huko nani Masegerea huko sana sana kwenye vituo vya polisi vyakula hawapati. Ukipeleka chakula, ukienda kuuliza, ukutana naye na kijana akwambia jana mimi sikula, mbona nilete chakula? Yaani una ukatili mkubwa sana unafanyika kwa watuhumiwa wanaotuhumiwa. Hajaishi kama aliiba zamani, mkamate kwenye kosa lake, mpeleke kwa mshtaki, na utaratibu ufuatwe vile vile. Sehemu ya polisi sio mahakama. Polisi ni sehemu ya mashtaka, yanafunguliwa mashtaka kwa yule ni mtuhumiwa mpaka kesi ifanyiwe uchunguzi, alafu ndio ichukuliwe hatua na ahukumiwe, na ni mahakamani. Ninauliza tena, serikali ya Tanzania, mambo haya mnayajua? Mbona ni mambo ya ajabu, tangu zamani hatukuyaona. Sheria imepinduliwa. Ni ukatili mkubwa sana. Utaniambia umejuaje kama polisi wanaua?
Mapolisi wanaua kwa sababu tulishuhudia siku moja mahali fulani hapa hapa Dar es Salaam,